Ya GOG Nite Mane MC Made in SBA. This is Bongo in Motion na kuletea full update ambayo inahusiana na mambo fulani fulani hivi ya kiteknolojia, mambo ya mitandaoni. Bwana, ushawahi kusikia mtu anaitwa hacker ama mdukuaji? Achana mdunguaji. Mdunguaji anaitwa sniper, mdukuaji. Mdukuaji ndiye anaitwa hacker. Sasa kulingana sana na teknolojia jinsi zinavyosonga mbele, maendeleo jinsi yanavyoendelea kutokea katika masuala mazima ya mitandao, basi ndio na uhalifu wa mitandaoni unaendelea kuwa mkubwa zaidi. Bwana, katika kitengo chetu cha kupashana habari updates na namna gani nyingine, basi tumeweza kugundua kwamba akaunti ya msanii wetu mpendwa Diamond Platnumz iliweza kuwa hacked usiku wa kuamkia leo. Manake kuna mtu aliweza kuidukua. Sasa nataka nikuelezee vitu vichache ambavyo vinahusiana na mpango mzima wa udukuaji au hacking. Hacker ni mtu anayeingia katika system ya kompyuta ama system ya simu na kuweza kuitumia kompyuta ama simu pasipokuwa na ruhusa ya muhusika. Kwa mfano, tunapokuwa tunafungua channel zetu YouTube na namna gani, basi lazima tunakuwa na accounts zetu. Accounts zetu hizo zinakuwa zimesajiliwa kwa kutumia email. Sasa hizo email maana yake kunakuwa na password na kila kitu. Password tunajua kwamba ni funguo unazokuwa unazitumia kuweza kuingia katika akaunti yako. Sasa tunaposema kwamba akaunti ya Diamond Platnumz iliweza kuwa hacked, maana yake kuna mtu alikuwa na access ya akaunti yake. Na pale katika akaunti hiyo unaweza ukaangalia hadi dakika hii hapa tunapokuwa tunaongea hivi, bado ukiingia YouTube ukisearch hiyo akaunti ya Diamond Platnumz utakuta kwamba kwenye logo pale bado kuna kitu ambacho kinaonesha kwamba yule hacker aliyeweza kuihaki hiyo akaunti ya Diamond Platnumz aliweza kuichange logo. Jina kabaki kama kawaida Diamond Platnumz, lakini logo alitoa picha ya Diamond na kuweka picha ambayo inaonesha ile logo ya Tesla, ambayo tunajua kwamba Tesla manake ni kampuni ambayo inamilikiwa na Elon Musk ambaye ndio bilionea. Bilionea ni tuseme tu kwamba ni tajiri namba 1 duniani. Lakini hii hapa isije kupeleka labda ukafikiria sana kwamba labda Elon Musk anaweza kawa labda yeye ndiye alihaki ile akaunti. Huwezi jua. Ila pia kuna watu, kwa sababu hicho ni kitendo cha uhalifu, anaweza akawa aliingia mtu pale lakini akaweka ile logo ya Tesla kuonesha kwamba Elon Musk kwa sababu yeye ni bilionea au ni mtu maarufu au ni tajiri mkubwa, tajiri namba 1 kwa sasa hivi, kwamba yeye shughuli zake kubwa ni shughuli za kiteknolojia. Ndio biashara ambazo anakuwa anazifanya yeye huyo tajiri bilionea mkubwa. Umeona? Kwa kuna mtu anaweza kaingia pale alafu akaweka ile logo ili kuweza kupoteza watu kwamba ile logo imewekwa ikiwa inaonyesha kwamba ni logo ya Tesla, na akawa anamaanisha kwamba watu wa Tesla ndio wamehaki ile account ambaye ni Elon Musk. Umeona? Kwa hiyo vitu vipo vingi katika haki. Sasa kwa nini mtu anaamua kumhaki mwenzake? Kwa nini anadukua? Moja ni kwa ajili ya kuiba taarifa. Mbili ni kwa sababu ya maslahi ya kifedha. Anaweza kaidukua ili aweze kupata fedha kwa namna moja ama nyingine ambayo sio njia halali. Namba tatu, anaweza kama ingia mle ndani kwa ajili ya kuiba taarifa au kuzifuta taarifa za muhimu. Na vitendo vya design hii hapo unaambiwa kwamba kulingana na taratibu za utumiaji wa mtandao wa YouTube, inamaanisha kwamba ukifanya au ukienda kinyume na zile taratibu wanaweza kukufungia akaunti yako, na ukifungia akaunti yako ili kuweza kuirudisha tena maanake ni gharama kubwa. Kwa mtu huyu ambaye ameweza kuhaki akaunti ya Diamond Platnumz, si kwamba alikuwa anamtakia mema Diamond Platnumz. Unaweza kukuta kafanya vile labda kwa sababu zipo nyingi za kufanya mtu akuhaki. Inaweza kuwa ni visa tu, inaweza kuwa labda anataka kulipiza kisasi, labda umewahi kumkosea. Anaweza akawa anataka kuonesha tu kwamba labda anajua vitu vingi zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo ile sio afya kwa maendeleo ya msanii wetu Diamond Platnumz. Bwana, hii hapa ni Bongo in Motion, mimi ni MC Made in SBA. Welcome, subscribe, like, share and comment.